Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
Kuhusu kutopata matokeo, ameuliza swali la kwanza, matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Ligi kuu ni mchezo mgumu kweli kweli na ni mchezo wa tofauti sana kuelekana kulikuwa na michezo mingine ya ligi kuu ambayo mmecheza. Kwenu nyinyi mnaupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Mambo. Naitwa David Vasco. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ameahidi kila timu itakapopata goli atatoa ng'ombe moja moja kwa kila goli, kila goli ng'ombe mmoja. Hii inaenda kuwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Devo, ni mwandishi wa magazeti. Diko, katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Simba umepoteza kwa mabao 1 na unacheza kwenye eneo ambalo pengine ukifanya kosa ni rahisi sana kupoteza mchezo wa mpira. Waambie mashabiki wa Yanga jinsi gani mmejiandaa kwenye eneo hilo la backline kuhakikisha kwamba mnawazuia mabao.
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Kwa majina naitwa Sophie Mwakashauri. Job, mchezo wa mwisho wa dabi umepoteza, unaweza ukatuambia morali yenu vipi kuelekea mchezo huu?
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante, swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Pasco. Tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani wengi wao wanakuja na matokeo yao tofauti, lakini na pindi mchezo unapokuwa tofauti kunakuwa kidogo kuna ghasia, wengine wanakuwa wanavaa t-shirt za Yanga, wengine wanafanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio, na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana imetumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mstaafu, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja na matokeo yao uwanjani hapo yanakuwa tofauti na fujo ambazo wanajaribu kuleta, tukizingatia uwanja umebadilishwa?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Mwambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu sasa sijui wao. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.